BK TV.
I'm so sorry bofu kama nitakukosea, pokea simu. Naongea machache madogo yanonisumbua, ngoja nkae chini. Ahadi zimepotea ye, mpaka dada unashindwa we kumsamini. Kumbuka mjamzito ye, anateseka juu atakula nini. Nyumbani kwetu masikini, matembele kila siku ye hali, atakufa na njaa. Ni kesi kwako bofu wangu mi sitaki, basi mtunze dada. Kisim kidogo adampe cha mwongezi.
BK TV.
I'm so sorry bofu kama nitakukosea, pokea simu. Naongea machache madogo yanonisumbua, ngoja nkae chini. Ahadi zimepotea ye, hata dado nashindwa we kumsamini. Kumbuka mjamzito ye, anateseka juu ya takula nini. Nyumbani kwetu masikini, matembele kila siku ye hali, atakufa na njaa. Ni kesi kwako bofu wangu mi sitaki, basi mtunze dada. Kisimkito chimpe hata cha mwongezi.
BK TV.
Hey, mambo vipi mpendwa mtazamaji wa BNK TV Online, kwa majina naitwa Nzuruni kutoka wilaya Kasulu mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. Eh bwana, leo katika industry yetu ya muziki kuna kitu fulani ambacho tunataka kukupa suni tu. Kuna mambo mengi sana, kuna plani nyingi sana ambazo kuna kijana mkali sana unamtambua, lakini leo tunakwenda kupiga naye mastori makubwa sana kwenye BNK TV. Eh bwana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike.
BK TV.
Sema mambo vipi?
Salama.
Mambo yanaendaje?
Mambo yako poa.
Mbona baridi sana, inakuwaje?
Sija kwenye muda leo.
Hapo kwenye mudi. Nini kimetokea leo?
No, najua siku ikikufikia mbaya ndo inakuwa hivyo. Mi sipo real leo.
Inapotokea siku kuwa mbaya, labda kuna kwa matukio fulani hivi ambayo yametokea tofauti kwa upande wako. Sijui leo kumetokea kitu gani kwako labda tofauti hivi.
No, ni kuchoka tu, uchovu wa kazi. Unajua tena mi ni mtu ambaye anatembea sana, naitwa ma collaboration mengi mengi hivyo sana sana anashinda studio yani.
Okay. Yeah. Eh bwana, tuambie kwanza jina lako halisi, unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Dieudonné
Dieudonné. Maarufu unaitwa nani?
Special.
Special.
Yeah.
Yeah. Eh bwana, labda turudi kwanza Special, maana tuna story ndefu sana tunataka kujua kutoka kwako. Umetuambia leo makazi kuwa studio sana nini vitu kama hivyo. Kazi gani labda unafanya?
Nafanya kazi ya mziki kwa utambui.
Okay, kazi ya muziki ndio unafanya.
Yeah.
Kwa hiyo inachosha sana muziki.
Ndugu yangu niseme mziki unachosha kino. Kivile, yani kwenda kushinda shinda studio, unapanga ma melody, ma verse, yani unajikuta unachoka.
Unakuwa unachoka sana. Eh bwana, hivi ilikuwaje labda Special ukatambua kwamba special means special naweza nikaimba. Ilikuwaje labda?
Oh, mi niseme sana kipaji waga wanaforce wengi. Niseme na mimi na force kipaji. Lakini mimi nikiongea kwamba na force kipaji itakuwa kama vile watu wananiambia kwamba vile dogo uforce kipaji wewe unaweza. Na naweza kivipi? Kwa melody zangu na verse zangu ninazoandika ndo anasema kwamba naweza. Ila mimi naona sijaweza sana. Yeah, nahitaji bado mafunzo.
Hivi Special ni mtoto wa wapi labda? Tuambie wapi umetokea, unaishi maeneo gani?
Mimi niseme nimetokea FDA hapa Kempo tuseme. Lakini kuzaliwa sijazaliwa hapa kambini.
Okay. Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Kongo.
Kongo.
Yeah.
Wewe Mkongo.
Yes, mimi ni Mkongo kabisa.
Okay. Ya, inakuwaje labda wewe unatumia verse za Kiswahili sana wakati wewe ni Mkongo? Labda ni Mkongo unatumia lugha gani labda kule Kongo?
Yeah, ni kweli maana mimi sijaishi sana Kongo. Nimeishi sana Tanzania. Afu nimezoea kuishi Dar es Salaam tu.
Okay.
Yeah.
Ya, Special. Umesema kwamba umeforce kipaji, lakini huwezi kusema kwamba umeforce kwa sababu verse zako unapotengeneza au unapoandika verse nini watu wanakuambia kwamba hujaforce, ni kipaji. Ya, ilikuwaje labda siku ya kwanza wewe kama wewe kutambua kwamba Special naweza nikaandika verse au naweza nikatengeneza wimbo? Yani siku ya kwanza ilikuwaje labda?
Oh, mimi niseme siwezi nikatambua siku hiyo maana sana nilikuwa nafuatilia wasanii wengi. Nilikuwa nafanya nikisikia melody za wasanii ambazo mimi napenda naziandika, yani akitoa ngoma mpya ambayo mimi nimeielewa sana, yani naichukua naiandika kwenye pepa alafu ndo naanza kuimba.
Yeah.
Yani ile kitu ilikuwa inanifanya mimi nianze sasa ilitoka siku nikasema hivi na mimi siwezi nikatengeneza ngoma yangu mwenyewe.
Yeah.
Kwa nilianza toka mdogo sana na miaka 7 ndo nilianza.
Kuna miaka 7.
Yeah.
Mambo kama hayo.
Okay. Ya, katika miaka 7 ndo ulianza sasa ukaanza kuangalia kwamba na mimi naweza nikatengeneza hivi. Ngoma ya nani ambayo ulikuwa unasikiliza sana labda hapa Tanzania miaka hiyo ulikuwa na miaka 7?
Alikuwa ngoma ambayo Feruz.
Feruzi. Ilikuwa Starehe au nyingine?
Ya hiyo hiyo starehe ndo nilikuwa naye.
Starehe. Bwana, sasa labda ilikuwaje sasa? Nataka labda utuambie kwanza, wewe ni mtoto ambao umezaliwa katika familia gani?
Familia mimi tukiongelea mambo kama hayo huwaga najikuta nina huzuni mwingi sana, kwa maana sipendi hata kutoa siri zangu za familia yangu sasa hivi. Yaishie tu hapo in short.
Okay. Sawa. Ni kweli, lakini sasa nahitaji kuelewa kitu. Umesema katika miaka 7 ndio ulianza kutambua kwamba unaweza ukawa na unaweza ukatengeneza na wewe ngoma zako baada ya kuwa unasikiliza ngoma za Cho Feruzi nini, baadaye ukaona da, na mimi naweza nikatengeneza ngoma zangu. Ya ngoma yako ya kwanza ukiwa na miaka 7 uliotengeneza, unaweza ukaikumbuka ukiwa na miaka 7?
Da, sikumbuki kikweli. Maana mambo ni mengi sana. Mimi mwenyewe niseme nishatunga nyimbo 274. Saa zote hizo hazipo.
274.
274 na zote nilikuwa nazipigia mazoezi kwenye gitaa.
Wewe unapiga gitaa?
Napiga gitaa sana tu.
Unapiga besi au unapiga gitaa aina gani?
Gitaa kawaida, so bass.
Okay.
Ila mazoezi ya wasanii, rhythm kama unaifahamu.
Yeah. Rhythm, okay.
Yeah.
Yeah. Okay, nataka labda turudi sasa. Ilikuwaje wewe kufika K Boys?
Kulitokea mambo mengi sana mpaka mimi nifike K Boys. Kwa sababu before nilikuwa kwenye kundi ambalo linaitwa Special Music.
Okay.
Yeah, lile special ile ukija kuangalia vizuri ile special mimi ndo niliunda.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia pale kuna jina langu.
Okay, naona special.
Yes, special. Kwa zamani mimi nilikuwa napenda kuita Special Music.
Okay.
Yeah, lakini kuna kundi moja ambalo liliniita likapenda uimbaji wangu, lilikuwa na jina mbaya kwenye channel yao. Kwa nikaona jina langu pale linafaa la Special Music liwekwe pale, ndano likawekwa pale, nikabaki kwa Special Music.
Okay.
Lakini kulitokea mambo mengi sana. Ya, unajua kwenye kundi kuna mambo mengi yanatokea mengi sana yani.
Yeah.
Ni kwa kuna kwa uvurugano, kudharauliana. Hasa kile kitu mimi huwaga nilikuwa sikipendi.
Yeah.
Yeah, mambo kama ndo ilinifanya kwamba mimi nitoke pale Special Music. Labda ukauliza maswali mengi, kwa nini ulitoka K Boys, mambo mengi kule Special Music. Na aliyeniingiza K Boys ni Director Sebastian. Mtu huyu sitamsahau kwenye maisha yangu kwa sababu yeye ndo alienda kuifungua nyota yangu. Mimi kuingia K Boys kufanya ngoma ya kwanza ikawa hit song.
Okay.
Yeah, nafikiri nyote mnaelewa kitu kama hiko, mliona mtenda.
Yeah.
Kwa alioniingiza pale K Boys ni Director Sebastian. Mambo kama haya.
Okay, labda alikutoa wapi Director Sebastian ili aweze kuleta wewe K Boys? Labda alikutoa sehemu gani? Ulikuwa wapi? Yeye alikuona wapi? Maana ukiangalia Special Music labda Sebastian labda mkufanya naye kazi kivile. Lakini ilikuwaje labda Sebastian alikutoa wapi?
Tulikuwa kwenye shooting ya Special Music.
Okay.
Yeah, tulikuwa tuna shoot ngoma moja ilikuwa inaitwa Mwali.
Mwali. Yeah.
Kwa alikuwa anauelewa sana vesi zangu. Yeah, alikuwa ananipenda sana pale. Kwa alikuwa ananifanyia location ambazo mimi mwenyewe nilikuwa sitarajii. Wengine wanaweza akazipanga location zao, lakini akanipangia yeye yake kwanza mwenyewe.
Sawa.
Yeah. Kwa sababu ya kupenda tu verse zangu na melody zangu pia. Yeah, na akawa anaelewa kitu ambacho mimi nakifanya. Pia hivyo aliniambia kwamba nenda kwa Brother Yellow. Brother Yellow ni mwana hip hop, pale K Boys hakuna mwana R&B, pale wote kuna wa hip hop, wana hip hop tu.
Sawa.
Kwa wewe nenda pale, wewe unawapatia artist nzuri ili washuke nayo. Na ndo nikaelekea pale. Nikasainiwa K Boys, mambo yakaanza.
Yeah, Sebastian alikutoa kule akakuleta. Ilikuwaje sasa ulivyopokelewa na Yellow? Yellow alikupokeaje pale K Boys pale?
Yellow alinipokea vizuri kwa maana kabla yeye Director Sebastian hajanipeleka pale K Boys, Brother Yellow kwanza alikuwa anatangulia na nikubali kwanza kwa face zangu. Brother Yellow alikuwa anaifuatilia sana kazi yangu, na ndio maana hakujawa na hofu sana mimi kwenda pale K Boys.
Yeah.
Yeah.
Yeah, Nilotenda ni ngoma ambayo tuseme ndo ngoma ambayo imekutoa kama unavyosema nahisi.
Umesema kwamba Notenda ni ngoma ambayo umefanya vizuri sana, tofauti na ngoma zingine zote ambazo umefanya hapa. Ya, ni kitu gani ambacho uliona ulifanya vizuri labda kwenye ile ngoma na tofauti na ngoma zingine ambazo uliwahi kufanya? Ni kitu gani ambacho ulikiona kwa upande wako?
Mimi waga sibagui ngoma. Ngoma zote waga nazipenda kwa sababu najua mipangilio yake ni mipangaje. Kuna ngoma unaweza ukasikia ukasema hii hapa sikuua sana, lakini ukasema hii niliua. Kwenye ngoma ya Notenda mimi niliona sikuua tu, hii ilikuwa ni melody ndogo.
Okay.
Lakini nilivyokuja kutoa hii Mwele Achi kama mwishaisikia. Yeah, mimi na Brother Yellow.
Okay.
Yeah, walisema kwamba dogo umeua sana. Yaani mnafanya mziki ambao unawagusa watu wengi, mambo kama hayo.
Ya, labda mashabiki wanataka kutambua ni kweli yeye ambaye Special tuliye naye sasa hivi ndo aliyeimba Notenda na pia ndo aliyeimba Mwele Achi. Ebane, labda Special ningeomba labda kidogo tu kwamba kabla tujatoka kwa Notenda pamoja na hiyo Mwele Achi, labda ungewatolea hata kidogo tu ya kile ulichokiimba, alafu twende sehemu nyingine ambayo tunataka kujua. Kuna vitu vingine tunataka kuelewa.
Kati ya ngoma ya Mwele Achi na Notenda niimbe ipi kwanza? Wewe ndo mwenyewe uniambie.
Ya, labda ningehitaji uimbe kidogo Notenda, alafu nenda na kidogo ya verse yako ya Mwele Achi, itakuwa ni nzuri zaidi, itapendeza zaidi. Yeah.
Poa ni poa, kwa sababu siwezi nikawaboa mashabiki zangu, kwa maana awali hapo nilisema kwamba mimi sipo poa leo.
Okay.
Yeah, sipo poa.
Ni kweli. Yes. Yeah, fanya hivyo kwa ajili ya mashabiki. Si unajua mashabiki wanataka kujua ni yeye.
Da. Okay, naanza na Notenda sio?
Okay.
Sikia dada, mimi mdogo lakini nitakwambia, au unayoyafanya sio, unapokwenda masista utapotea. Jua lishazama, hujalala nyumbani nasikia. Minono umefika mwisho, kitu muhimu change idea. In short, naisha umeya.
Okay, good. Eh, bwana, vizuri sana. Yeah, labda twende kwa Mwele Achi na yenyewe kidogo tu. Yes.
Umeolewa sawa, kwa dhati mimeo nipende, subiri imani dawa, uvute mahaba tujenge, maana shetani achoki anataka tugombane sisi kila saa. Anatuwinda pande zote, mwambie tukubwa silaha. Busara heshima ndani, nikitoka kazini nipokee, maji ya kuoga nitengee. Okay, yeah,
Eh, bwana, special boy. Vizuri sana. Vizuri.
kawaida.
Eh, bwana Special. Yeah. Upo na hisi kwamba uko kwenye mchakato ya ngoma nyingi, kama ulikuwa studio ukatoka studio ikawa hivi na hivi, mambo mengi sana umesema sasa hizi. Ni kitu gani ambacho labda unatuandalia?
Vipo vingi sana, nyimbo zipo nyingi sana ambazo naziandaa ili watu wafurahi pia.
Okay. Yeah, labda kwa kutuibia ibia hivi, ngoma gani ambayo wewe unaona kwamba itakuwa nzuri sana ambayo unaiandaa? Yeah, hivi karibuni tutakwenda kuipata hiyo ngoma.
Kwanza niseme asante na ni wataarifu tu mashabiki zangu, nina international song, yani sokwa ya umu kabisa.
Yeah. Eh bana.
Niimbe kidogo ama vipi? Maana mimi siimbi verse nzima.
Yeah, yani tuonjeshe kidogo afu tuambie maandalizi yako yakoje ya hiyo ngoma.
Okay. Nembo hivi. Follow me, follow me, follow before. Waiting me marry ndoa kesho. I like you show, baby more. Basi dance, dance, oh nana. I love you forever, leona kesho. Nicolo night kawashuko bisho. Ah, no, no, no.
Yeah, okay, yeah, right, yeah. Yeah, hiyo ni nzuri sana. Hiyo ni nzuri sana. Mbona watakichukuliaje? Maana hii ni ngoma ambayo umewapa hata nahitaji waisikie leo.
Kawaida ndugu yangu, kawaida sana hiyo.
Eh, wale tuambie maandalizi yakoje hiyo ngoma.
Maandalizi yapo sana tu, maandalizi ni mengi sana. Na sio ngoma kushutiwa huko, kwa maana inavyoonekana tu sio ngoma kushutia huko.
Yeah.
Waga sana mimi waga sifuatiliagi sana wasanii wa hapa Kempo.
Okay.
Waga subscribers zangu nyingi waga zipo kwa wasanii wa nje, akina Metan, akina Van Boy, akina Mbosso hivyo au waga napata kitu ndani yao.
Okay. Yeah. Okay, kwa hiyo unataka kuwa kama nani labda? Tanzania kwanza tuseme. Unayemfuata kabisa unasema mimi nikifika kama fulani itakuwa vizuri zaidi.
Kila msanii ana future yake.
Yeah.
Mi siwezi nikasema kwamba eti nataka nifike kama yule. Na mimi nataka waga, mimi siku zote nasemaga na mimi nataka nifike level kama ya wasanii ambao wana uwezo ule kipaji ya kuimba vizuri.
Okay. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unataka watu na wenyewe wafuate vya kwako ili kwamba na wewe uonekane umetoka na idea nyingine mpya. So kwamba bana mimi nataka niwe kama Diamond, hiyo inakuwa ni kitu kingine tofauti sana.
Yes. Mimi huwaga nataka na future yangu mwenyewe kwanza, na mimi nichukuliwe kama nani. Nataka na mimi nimuige Special, mambo kama hayo.
Okay, kwenye hiyo ngoma labda hujashirikisha msanii yeyote kutoka nje au inakuwaje?
No, fikisha mtu huyo.
Inakuwaje?
Hiyo chocolate.
Chocolate. Du. Eh bwana mtazamaji wangu, nasikia ngoma hiyo kali sana hiyo Chocolate. Eh bwana, siku hiyo itakuwa ni hatari sana maana tukienda kuipata hiyo siku hiyo nafikiri tutashinda tunazipiga hizo chocolate.
Kawaida nyumba yangu. Kawaida sana.
Eh bwana, Special Boy. Ya, nataka labda uambie mashabiki neno lako la mwisho ambao unaweza ukawaambia kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili pia kusupport kazi yako.
Oh, cha kwanza mimi niseme wasisahau kusubscribe channel ya Bin K TV ili kuwa wanapata interview kali kali na Ivan. Na isitoshe channel yangu bado ipo on air, inahitaji support yenu pia ili kufika mbali.
Yeah, channel yako inaitwaje?
Special Boy OG
Eh bwana, hivi ngoma hiyo unapiga na K Boys au ni yako binafsi?
yangu binafsi, maana K Boys sasa hivi ni label.
Du. Eh bwana, umeona huko bwana, ngoma zake bwana sio za kitoto sana, inaitwa Chocolate. Ushasikia kitu kinaitwa Chocolate wewe? Umekisikia wapi? Leo unakisikia kutoka kwa Special Boy. Kitu kikali sana hichi. Special Boy.
Naam, call me Special Boy OG, ni kijana mdogo kutoka K Boys Music na leo nipo kwenye mic ya Bin K TV naletea interview kali. Ndo kama mimi hivi mnavyoniona leo nipo kwenye mic ya Bin K TV. Msisahau kusubscribe, like na comment. Bye.
Bin K TV.